Hasatan mama ametubeba miezi 9. Baada ya miezi 9 hakuchoka, alitupenda zaidi. Hakujali haja yetu ndogo wala kubwa, alitupenda zaidi. Kifua chake kilitulea, mapaja yake yalikuwa ni tandiko letu la muda mrefu. Kifua chake kilikuwa ni chakula chetu cha muda mrefu. Lakini leo sisi mabinti tushakuwa wakubwa, tunakuwa tunamdharau mama. Mama amechoka wala hatujali. Mama anakuwa anasema, tunakuwa tunamjibu akanako kanapenda kusumbuana. Mchiki mama nacho sipendaki mambo yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhie wazazi wetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe kwa yale ambayo tunafanya tukiwa na ujuzi nayo na yale ambayo tunafanya pasina kuwa na ujuzi. Allahumma amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amigo TV, V, V, V.
Ijoro n'umutaga aranyitaho ataguharira, atitaye kubitinya. Yampaye ubuzima n'urukundo rutagira urugero. Yamfashije guhaguruka iyo naringuye. Ijambo ryiwe n'ihumire, akaboko kiwe n'igisabo. Amaso ya mama abona kure, n'igihe ntarabona iyo ndi, yamaze kubona iyo nja, n'urugendo rwamaze guharurwa. Mama, uri intwari y'ubuzima bwanje, uri umuco n'umuriro w'umutima wanje. Ndagukunda ubudashira, ubeho imyaka myinshi n'imihezagiro.
Uraba wumva, umva ndaje ga mugenzi, umuvyeyi yagutumyeko ngo nusimbe muramukanye, ibibondo arabikumbuye. Uraba wumva, umva ndaje mbona uri imbere, genda ubwire uyo muvyeyi, mpinga ndende yararengutse, gira hino muramukanye, ndaje niwe utiteguye, kuva ndaje kunkumura izo ndavu, kuva ndaje uteragura izo ntango, kuva ndaje uzimana abagenzi. Nguraba wumva, nimarini mbanirungu, nigabaniriza inkumbu, ikubite mu bisika, ukasasira ya ndava. Nguraba wumva, jewe mbaye igishikano, numva impundi kw'iyi mpinga, mbona igicugu giciye, n'umutwe uca ibibatsi, ndaje niwe utiteguye, kuva ndaje tusasira izo ndava, kuva ndaje uteragura izo ntango, kuva ndaje uzimana abagenzi. Uraba wumva, uraba wumva, mbe yanje ndaramukije, hamuntu mijiru n'inyoni, none nasize itariki imwe, gira hino turamukanye. Nguraba wumva, ranira abagenzi, tekari hano nabonye, ukwibonera abagenzi, manishimwe se bagenzi, kuva ndaje niwe utiteguye, kuva ndaje tusa muri izo ndavu, kuva ndaje utera kuri izo ntango, kuva ndaje uzimana abagenzi, uraba wumva ndaje.
Bana banje, ntimuzibagire igitangaza c'Imana kizobashikana kure. Ubugwaneza bwanyu nico kirimba, mwame mufise icubahiro nico cangombwa. Iswara yanyu muzoyigire nk'isoko, nko ku rutare rw'amajuru, ntiruhungabane. Mwame mwizeye Imana, niwe afise vyose kandi niwe mutekano. Mwame mwambaye ibiteye iteka, muhishe uburanga bwanyu muhishije umutima. Iyi si iraryoshe ariko irahenda. Mwirinde ivy'isi bitagira inyishu y'ejo. Umukobwa mwiza Arubaha abavyeyi. Mwame muvuga amajambo y'ubwitonzi, muhishe uburanga bwanyu, ntimusobane canke ngo muharire. Umukobwa mwiza arubaha abavyeyi, aba mw'ijambo kandi akongera kumvira. Muzogire umutima w'ubwitonzi, mugire umutima mwiza, mwame mwitwararika aboro n'abakene. Ibyo mugirira abandi bizobagarukira, kandi mwizere Imana. Nimwategura ubugeni ntimwihute, muze muhitemwo urya yubaha Imana gusumba ivy'isi. Umugabo mwiza arubaha Imana, umugabo mwiza arubaha Imana, azobashira imbere ku kirimba c'agaciro. Bana banje, nimwumviriza aya majambo muzokura mutekanye, muzohimbara Imana. Mwibuke ko isi ari inzira, ijuru naryo niryo herezo. Mbona bugiye kwiterera, reka ndabarenza imirambi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah subhanahu wa ta'ala nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, niseme tu kwamba tunafaa sote kuitoa shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Wanastainuhu, tukimuomba msaada mkubwa sana kuweza kuelewa tuna masiku gani siku ya leo. Ima wanastaghfiruhu, tuitake tauba kwa Allah tabaraka wa taala, tumtake msamaha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili halipingiki. Kina mama lazima tukithirishe sana at-tauba, sababu sote tunahitajia tuipate mwisho uliokuwa mwema. Ikiwa masiku kama hii, masiku kama haya tumeambiwa na maulama, tumeachiwa na hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakabbiruhu, mtajeni sana Mwenyezi Mungu. Tuichukue hii fursa sisi sote kwa sauti yetu sote, sauti ya mwisho. Tuko akina mama, hawa vijana mnawaona mbele yetu ni watoto wetu. Tumtaje sana Allah tabaraka wa taala. Chukueni hii fursa kidogo tumtaje Allah, mimi na nyinyi wapenzi wangu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini sauti zenu sizisikii kina mama. Kina mama tuko siku za mwisho, tumtaje sana Allah. Shukuruni wako wenye wamelala makaburini, walitamani hizi siku zingewapata wangaliki duniani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar Walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa 'azama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamd. Jazakillahu khaira kina mama, Allah kulipeni kila la kheri. Mabinti zetu, leo ni siku tumejumuika na wazazi wenu. Bila shaka hili limefanyika lina makusudio fulani, ili tuweze kuelewa kwamba mzazi tena mama ana daraja tatu. Daraja tatu kina mama, mna daraja tatu mbele ya Allah tabarak wa taala dhidi ya wanamume. Na leo kama tumekuiteni hapa kina mama, malengo yetu ilikuwa usaidizi kwenu. Mabinti zetu tunataka tusianguke. Tunatakikana tuweze kujua kwamba hadithi ya Mtume, Mtume hasemi isipokuwa ni wahi. Anazungumza kwamba mwanamama akiwalinda mabinti zake wawili wakatoka salama, basi atasimama. Aliashiria vidole vyake viwili vya mwanzo, cha shahada na cha kufata, akasema tutasimama na huyo mzazi ya umalkiyama, mimi na yeye bega kwa bega. Kina mama, tupiganie hiki kitu tuweze kupata hii fursa ya kuweza kuwatizama na kuwa jicho letu. Kina usilali, usilali haujahakikisha huyu binti wako amelala. Usilali haujajua binti wako yuko sehemu gani. Usilali, usipati furaha, usiwi na furaha. Kina mama wa Kiislamu, nilimuona mama mmoja, Mungu amrehemu na mpe mazuri huko aliko. Kina mama wa Kiislamu, huyu mwanamama alikuwa anafanya anashinda kwa masomo. Kina mama amekaa, namuuliza kwa nini? Mume wangu alitia watumishi wapo nyumbani watapika chakula, lakini mimi natakikana kumchunga huyu binti wangu mpaka amalize masomo, nitoke naye nende naye nyumbani.
Mama ni nguzo ya nyumba, ni taa inayowaka hata katika giza. Kwa macho yake ya huruma alituangalia tulipokuwa wadogo. Kwa mikono yake yenye upendo alitulea kwa adabu na nidhamu ya Kiislamu. Hakutufundisha tu kuswali, kufunga wala kusema ukweli, bali alitufundisha kuwa waumini wa kweli kwa matendo yake. Alisimama usiku akiswali dua ajili yetu. Alitufundisha kuwa wanawake wa heshima, watoto wa takwa. Kwa subra yake tulijifunza kuwa imani ni nguvu. Kwa tabasamu yake tuliona rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa maneno yake tulipata hekima, na kwa ukimya wake tulielewa maana ya subra. Leo hii tunasema kwa sauti moja, asante mama. Asante kwa kila sadaka, kila machozi ya dua. Asante kwa kuwa mfano na mwanamke wa Kiislamu mwenye haya, imani, hekima na huruma. Allah akulipe kwa kila mema uliotutendea, akupe afya, baraka na mwisho mwema. Na siku moja tukutane pamoja nawe katika pepo ya Firdaus. Allahumma amin. Eid Mubarak kwako mama na kwa wote waliokuombea, waliokulea na waliokufata katika njia ya kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, kwangu mimi jambo la msingi kabisa ni kumjengea imani binti thabit kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tauhid safi.
Ni muhimu ajue Mola wake, yeye ndiye muumba na mwenye kutoa kila kitu. Hii inamfanya awe na utulivu na kumtegemea yeye pekee katika kila hali bila kukata tamaa. Pia kumfundisha utambulisho wake kama Muislamu, kwamba yeye ni zawadi kutoka kwa Allah na ana nafasi kubwa katika Uislamu.
Mashallah, jibu maridadi Arafa. Hakika imani ndio ngao ya binti wa Kiislamu. Bila imani kila kitu kitakuwa shakani. Tunaenda na swali la pili, maadili, staha, ngao ya binti. Naam, Amina.
Ndiyo mwalimu, baada ya imani tunapaswa kumfundisha binti maadili mema na tabia njema. Hii inajumuisha kuwa na haya, adabu, ukweli, uaminifu na subra. Haya yatamlinda na kumfanya aheshimike, si tu kwa wanaume bali hata kwa wanawake wenzake. Ni muhimu pia kumfundisha kuvaa hijab sahihi ambayo inastiri mwili wake na kumletea heshima, na kuzungumza kwa upole na adabu, kuepuka maneno machafu.
Mashallah, Amina, umejibu vizuri sana. Staha ni pambo la mwanamke wa Kiislamu na inamlinda na mambo mengi sana. Haya, tunaenda na swali la tatu, ni kuhusu elimu humuinua binti, ujuzi huimarisha familia. Nani anakumbuka hilo swali? Naam.
Ndiyo mwalimu, nadhani ni muhimu sana kumpatia binti elimu ya dini na ya dunia. Elimu ya dini itamfanya ajue haki na wajibu wake kwa Allah na kumwandaa kuwa mama bora. Elimu ya dunia itamwezesha kujitegemea, awe na uwezo wa kujipatia kipato halali na kuchangia katika familia na jamii. Mwanamke mwenye elimu huweza kulea vizazi bora zaidi. Pia kumfundisha majukumu ya nyumbani kama kupika na usafi na hata ujuzi wa kazi za mikono kama kushona. Hii inamjengea uhuru na inamwandaa kwa maisha ya familia. Ndoa ni msingi wa jamii. Hivyo kumfundisha umuhimu wa ndoa na kumfundisha umuhimu wa ndoa na kumwandaa kwa maisha ya familia na majukumu ya mke mwema ni muhimu ili ajenge familia yenye amani na kulea watoto wema.
Mashallah, Amina, umegusa pointi nzuri sana. Hakika mwanamke ni elimu na ni mama wa taifa. Kuna visomo vingine tulisoma, sijui kama mnavikumbuka, inahusu tuwaheshimu wazazi kwa usumbufu tuliowapa pindi tulikuwa matumboni mwao. Nani analikumbuka? Naam, Warda.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote mbinguni na ardhini. Sala na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hii fursa adhim nimekirimiwa mbele yenu, nitazungumzia ubora wa mama. Mama ni lulu, mama ni nguzo ya maisha yetu. Tuwaheshimu wazazi wetu, wamepata shida sana pindi walipotuzaa. Kama gisi anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Surati Luqman aya ya 13, baada ya kumlani shaitani. Wawasaina al-insanu biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahna ala wahni, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake ameibeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Allahu Akbar! Ya Allah, tunakuomba kwa huruma wako, wakirimu pepo wazazi wetu kwa udhaifu juu ya udhaifu walioupata pindi tulipokuwa ndani ya matumbo yao.
Pia tujalie tuwe watoto wazuri wenye heshima na adabu kwa wazazi wetu na hata wengine pia, ili tuipate pepo yako kwa huruma wako.
Allahumma amin.
Alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta akdamal ummahat, pepo iko chini ya vikanyagio vya wazazi wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pepo iko chini ya vikanyagio vya wazazi wetu. Ya Allah, tunakuomba wa huruma wako, turuzuku pepo ya Firdaus tukiwa pamoja na wazazi wetu. Allahumma amin. Namalizia na dua ya wazazi wote kwa ujumla. Rabbil fili waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira waghfir Allahumma aljamil mu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil ba'th. Amma ba'd. Ashkuriwe Allah tabaraka wa taala. Ashkuriwe Allah tabaraka wa taala, yeye ambaye ameniwezesha mimi na wewe kudiriki siku ya leo. Sala na salamu zimwendee mbora wa manabii mtukufu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nasi tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao, Allahumma amin.
Allahumma amin.
Wapenzi wa Allah, napenda tukumbushane kunako ubora wa wazazi, birrul walidaini, birrul walidaini, ubora wa wazazi. Qala Allahu taala, Allah mtukufu amesema katika Suratul Israi, sura ya 17 ambayo ni Israi, aya yake 23, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Allahu akbar. Na Mola wako ewe mwanadamu ameamrisha na kupasisha apekweshe kutakasika na sifa za upungufu ni kwake, za kutukuka ni kwake, kwa kuabudiwa peke yake. Na ameamrisha kuwafanyia wema baba na mama, hasa wakiwa katika hali ya ukongwe. Usione dhiki wala uzito kwa jambo lolote ulilonalo kwa mmoja wao au kwa wao wawili, wala usiwasikilizishe neno baya, hata kama itakuwa ni neno la hata kama itakuwa ni sauti ya kuonesha kutoridhika, ambayo ni neno baya la daraja la chini kabisa. Wala usiwafanyie tendo baya, lakini kuwa mpole kwao na uambie wao daima maneno mepesi yenye ulaini. Baada ya kusikiliza maneno matukufu kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, ninapenda tukumbushane kunako ubora wa wazazi. Allah tabaraka wa taala ametukataza tusimwambie mzazi hata kama atakuwa iko katika miaka ya uzee. Tusimuudhi mzazi, tusimwambie Lakini turudishe macho nyuma. Ni mangapi yenye tunafanyia wazazi wetu? Ni kauli zilizoje ambazo tunaongea na wazazi wetu, mpaka inafikia hata wengine tunapiga wazazi, mpaka inafikia hata wengine
Tunafikishana na wazazi mahakamani. Allah tusamehe na atuongoze. Allah asitufishe kwenye hii hali. Hasatan mama ametubeba miezi 9. Baada ya miezi 9 hakuchoka, alitupenda zaidi. Hakujali haja yetu ndogo wala kubwa, alitupenda zaidi. Kifua chake kilitulea, mapaja yake yalikuwa ni tandiko letu la muda mrefu. Kifua chake kilikuwa ni chakula chetu cha muda mrefu. Lakini leo sisi mabinti tushakuwa wakubwa, tunakuwa tunamdharau mama. Mama amechoka wala hatujali. Mama anakuwa anasema, tunakuwa tunamjibu akanako kanapenda kusumbuana. Jiki mama nacho sipendagi mambo yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhie wazazi wetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe kwa yale ambayo tunafanya tukiwa na ujuzi nayo na yale ambayo tunafanya pasina kuwa na ujuzi. Allahumma amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داخلها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داخلها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
Albirru wattaqwa, wema twakupongeza. Albirru wattaqwa, wema twakupongeza. Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa karima. Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa